Nani? Said Omar bin Abdullah, kwa lugha nyingine mwenye baraka, asema alipokuwa yule tafsiri Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, asema kitu cha kwanza mzazi kwa mtoto wake atakiwacho kekembele ni kumsomesha mwanawe masomo. Na somo la kwanza linalotakiwa mtoto asome kama Muislamu ni somo la kumjua aliyekuumba. Angalia, alladhi, yani wasoma ikra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako, yani soma lillahi taala. Wewe wasoma taka kuwa nani? Taka kuwa lawyer. Basi ile law unaoisoma ndani ya demokrasi iwe ni lillahi taala. Leo ankuja wewe si lawyer, unsoma law ya kidemokrasia. Law ya kidemokrasia, ankuja mtu ameua kabisa, na clip yake video ni hii, huyu ametoa bunduki, ametoa gun, akampiga mtu, clip kabisa. Lakini katika law ya demokrasi waweza ukamtetea yule. Sasa hakuna lillahi taala hapo. Hapo lillahi taala imeisha. Huyu wamjua bana, mimi nimeshtakiwa, mtu amekwenda kwa lawyer. Haya, umeshtakiwa mfano mimi bwana nimeshtakiwa mmeiba. Lawyer amuulize yule kijana, amuulize yule mtu alikwenda pale kwake ofisini, umeiba kweli? Eh, naiba. Sasa huyu lawyer kazi yake ni kuthibitisha hakuiba huyu. Hakuna lillahi tena. Lillahi hakuna. Angalia lillahi katika, kama we lawyer ndani ya Kenya yetu kuna mashule zaidi ya 100 of schools ndani ya Kenya. Kuna maskuli zaidi ya 100. Wasichana wetu Waislamu hawaruhusiwi kuvaa hijab. Na serikali yetu Ministry of Education imepitisha kabisa skuli wasichana wa Kiislamu waruhusiwa kuvaa hijab. Wako wapi maloya? Mbona hawajitokezi kwenda kuwatetea hawa maloya ya Kiislamu? Kwa sababu hawakusoma lillahi taala, wao wansoma wapige pande. Sio kama tuelewana. Wako maloya wazuri, lakini nakupa tu mifano ya kwamba yule ikiwa umeamua kusoma law basi isome lillahi taala. Ziko kesi zaidi ya 50 zinazowahusu Waislamu ambao kwamba twahitaji maloya watuongoze nazo. Nakwambia tena, huu ni mwaka 2021. Kuna shule toka zianze kutengezwa ndani ya Kenya mpaka leo miaka 50, miaka 60, wanawake au wasichana wakienda kusoma pale washaambiwa hakuna kuvaa hijabu na skati kwenye goti. Huu msichana huyu ashabalighi, Uislamu tayari ushamfundisha avae sawasawa. Mko wapi nyinyi Waislamu muweze kutetea haki kama hizi? Unaona pale ikra bismi rabbik inatoka sasa. Ansoma kweli lawyer wa Kiislamu, lakini hakusoma lillahi taala. Sasa mwenye baraka asema somo la kwanza ni umsome Mwenyezi Mungu, ni Al-Khaliq, aliyeniumba mimi nani? Ni Allah. Kisha amekuumba namna gani? Ndio huko tulipotoka, eh? Kwamba tumeumba kutokana na atom, tumeumba kutokana na udongo, tumeumba na kutokana na manii, tumeumba ndani ya manii kuna ma chromosomes, kuna ma DNA, kuna ma genes ndani yake. Haya ndio masomo yasome, umjue Mola wako nani. Ukisha kumjua Mola wako wewe utaabudu kisawasawa. Ibada zetu matata matata kwa kuwa hatumjui Mola wetu nani. Yule anayemjua Mola nani, basi ibada huwa ni perfect ibada zetu. Ama ibada yako itakuwa excellent kwa kuwa wamjua Mola wako nani. Ndio ka swala zako ukosi swala tano. Kwa sababu gani ukosi swala tano? Kwa sababu wamjua nani aliyekuambia ukaswali. Na wewe angalia tofauti ya kumjua Mola na kutomjua Mola katika maisha yetu ya kisasa. Tukitoa mfano, wewe angalia, tutakuja hapa msikitini tutaswali. Ndani ya msikiti ukiswali, swala ishafungwa, Imamu ashasema songaneni, kuweni karibu, bega kwa bega, shoulder to shoulder, songea karibu, hakuna social distance katika swala ya jamaa. Imamu anatuambia, kisha hutia neno moja yule imamu. Imamu ambaye na simu pia, jamani, msisahau zimeni simu. Imamu atafunga swala, ataswalisha raka ya kwanza, raka ya pili, akifika ile ya pili tu simu yalia ting, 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 ting. Kwani hakumsikia yule? Yule hamjui Mola nani? Na nitakupa mfano, kotini ukienda huku kotini kwetu, simu ikilia kotini utafungwa wewe. That's why kwa kuwa koti walijua simu hailii, uko nje kushaizima. Kwa sababu gani? Wajua leo nini, huku hujui wewe. Nani Mungu? Mungu nani? Hutaki kujua, mimi ninakuja tu, utaswali, ukipiga salamu zako utazipiga kama kawaida. Lakini yote haya tuonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufundisha kwamba bila ya kumjua yeye hata ibada hazi nzuri.